Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Wananchi wa kijiji cha Mvivuhendi wamesema kupatiwa kwa makalbi yatakayotumika katika ujenzi wa daraja la Mvivuhendi kunatoa nguvu kwa wananchi hao kuendelea na ujenzi huo. Wamesema hayo mara baada ya kukabidhiwa makalbi manne na mbunge wa jimbo la Mwera Zahoro Mohamed Haji, ambapo wamesema awali walikuwa wanapata changamoto mbalimbali ikiwemo kutopitika kwa njia hiyo katika kipindi cha mvua, hali iliyowalazimu kutumia njia ya kijiji jirani ambako masafa yake ni makubwa.
Mbunge huyu huyu tumemfuata sisi wenyewe binafsi tukamuomba kalbi kama zinavyoonekana, ametuletea kwa wakati tulioomba. Kitendo hichi wananchi wa Mvivuhendi walishukuru kwa dhati na wanampongeza sana sana Mheshimiwa mbunge kwa kitendo hichi. Mheshimiwa mbunge, hatuna shukurani ya dhati isipokuwa tunakueleza kwamba bado tupo bega kwa bega na wewe kwa kile ambacho kwa unakitekeleza na kuweza kupambana na juhudi anayoitangaza Rais wa Zanzibar kuweza kupambana na kutekeleza katika uchumi wake wa bluu au uchumi wa bluu ili kumsaidia Rais wa Zanzibar majukumu ya mjini na vijijini. Hili tunalishukuru Mheshimiwa mbunge, asante sana kwa hili. Pia Mheshimiwa mbunge, nafikiria umekuja na tumepata fursa mzuri sana ya kuweza kuona kwamba umekuja mwenyewe. Umeona juhudi ilivyofanyika, kazi iliyofanyika, hukukubali kukaa kwenye gari yako kujua thamani ya wananchi wako, kujua juhudi nini dhamana umebebeshwa na wananchi wako. Umekamata kalbi kwa mkono, wananchi wanashuhudia na waliokuwa hawaoni hapa watashuhudia, watakuangalia ili kujua kwamba mbunge huyu ni wa aina gani katika jimbo lake. Basi kwa hiyo tunachokishukuru kwamba tumekuona umekamata, umesukuma kalbi. Nikasema mbunge hatojibanja kweli leo, lakini wananchi wakaniambia kwamba mwachie bwana ili tuweze kupata juhudi hii ya mheshimiwa mbunge. Ili mheshimiwa mbunge, wananchi wa Mvivuhendi bado wanaendelea kukupongeza pia kwa hili. Mheshimiwa mbunge, umeona daraja letu ambalo kuwa wanafunzi wetu, watoto, wazee kwa jumla walikuwa wanapata shida mbalimbali za kupita gari. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge, tumekuomba kwa wakati, umetupatia kwa wakati. Tunachokihitaji njia umeiona, bado hatutoi shukrani zote zetu za dhati. Tunakuelekezea midomo hii tena kwamba tunahitaji fusi kuweza kuweka sawa katika projekti hii. Tunahitaji mambo mbalimbali ambayo kwa bado unajua na wewe mwenyewe umeona kwamba panahitaji, na tukiwa na imani na tukiwa na uhakika kama tulivyotoka mwanzo, mheshimiwa hukutuangusha, na hili tuna imani hututuangusha, tupatia fusi kwa wakati unavyostahiki. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge, sina zaidi la kuongeza isipokuwa wananchi wako, vijana wako wameridhika kwa lile ambalo ulikuwa umewapokea kama watoto wako, kama wananchi wako wa jimbo hili, wa kijiji hichi, na wamesema sisi hatuna cha kumlipa. Kumlipa kwetu sisi tupo tayari kutafuta bango tuandike daraja hili ni la Mheshimiwa Zahoro, mbunge wa jimbo la Mwera. Mheshimiwa Rais atapokuja ajue kwamba hapa panathibitika nini, kile ninachokifukuzia ni nini, kwamba ninachokifukuzia wananchi wote wajisikie huru, kuanzia mimi rais hata wabunge, kwa hili linalofanyika. Mheshimiwa, tumepongeza, na kwa jumuiya yote ya kijiji hichi alhamdulillah tunakupongeza, asante sana.
Mheshimiwa mbunge anafata sera, itikadi za Mheshimiwa Rais kama alivyotakiwa afanye, na kwa hilo hatuna budi tumshukuru, kwa sababu ukiwa na viongozi mahiri basi na kazi zako zote hazivii. Ule uvivu, kama huku uvivu hendi, sasa mvivu atakuja huku. Sasa hivi tunasema kwamba barabara ikimalizika tu basi itimai itakuweko huku, Wazanzibari watajifaharia kuja huku, na huku itakuwa si mvivu hendi tena, huku itakuwa ni kwa hali ambapo watu watakuja kufata maendeleo yaliyoko huku, mazao yaliyoko huku yatatoka kwa sababu ya daraja na sababu tulifanyiwa na mbunge Zahor Mohamed Haji. Kwa hivyo twalipongeza sana hili kufanyiwa na twamshukuru sana mheshimiwa kwa hili aliloliona kutufanyia sisi wananchi wa huku. Ilikuwa kwa kweli tunachukua muda mrefu mpaka kuzunguka kupita daraja nyingine za majirani zetu ambao zilizoko mbali kabisa, na hizo basi mpaka maji yapungue.
Ilikuwa athari yake maji yanapita juu ya madaraja, magari hayafiki, na huku kunakuwa ni tope nyingi sana na barabara hakuna. Kwa hivyo hilo tulikuwa tunahangaika. Mgonjwa atafika hospitali lakini si kwa muda mwafaka anaotakiwa. Atafika kwa wakati mbinde kabisa, wa idhilali kabisa, wa dhiki. Kwa hivyo kwa dhiki hiyo tu mheshimiwa kutuondolea sie hapa, mbona twashukuru sana na twampongeza pongeza sana yeye na Mheshimiwa Mwinyi, tuwapongeza kabisa kabisa kwa kushirikiana, kwa sababu hapa kama mbunge hana mashirikiano na Mheshimiwa Mwinyi hawendi sambamba, basi ingelikuwa hakuna kinachotendeka. Lakini mimi napenda waone kwamba CCM hili ndilo inaolitekeleza katika ilani zake. Hatuachi shukrani zetu kukushukuru kwamba tumepata si kidogo, kikubwa sana tulichopata, lakini twataka ukarabati wa kumalizia malizia hii finishing ya hii daraja, kwa sababu kuna mambo ya fusi, utengene greda la kusafisha safisha hii njia ikawa nini ikapitika, pamoja na kama saruji pamoja na kokoto kidogo kuweza kumalizia kujenga ile kalavati za pembeni zile. Hilo twaliomba, bado twalihitaji.
Naye mbunge wa jimbo la Mwera Zahoro Mohamed Haji amesema utatuzi wa changamoto mbalimbali za wananchi ni utekelezaji wa ahadi alizozitoa katika kipindi tofauti anapokutana na wananchi hao.
Haya ni matakwa ya wenye kijiji chao na mji wao. Wenzetu wa Mvivu Haendi wameona wana matatizo mbalimbali, moja wapo likiwa ni tatizo la daraja hili. Kwa hiyo sisi tumefikia hapa baada ya maombi ya kwao kwamba tunaomba pamoja na matatizo mengi tulionao, na matatizo ya umeme, maji, barabara, lakini hili linatupa tabu. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba basi sisi pamoja na nguvu zetu ndogo tusaidie wenzetu jitihada zao, kwa sababu hizi eneo kubwa ni jitihada ambao wamefanya wananchi wenyewe. Sisi kazi yetu ni kuwaunga mkono ili waone kwamba serikali, wabunge na viongozi wote wanasaidia wananchi ili kuweza kupambana na hali zao. Kwa hili ni kuunga mkono jitihada za wananchi wenyewe ambazo wanazifanya. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwamba aliahidi kwamba atajitahidi kuhakikisha barabara za ndani zinafanyiwa kazi. Kwa sisi kama wenzake, kama wasaidizi wake kwa upande wa ubunge na uwakilishi, tunahakikisha kwamba tunasaidia jitihada zake. Kwa hiyo hii yote ni sehemu ya kusaidia jitihada zake ili aone kwamba pamoja na mbavu zetu ndogo bado tunamuunga mkono jitihada zake ili aone kwamba hajabakizwa peke yake. Kwa hiyo tutaendelea kushikamana naye kuhakikisha kwamba wenzetu tunawasaidia kwa sababu wamejitahidi na sisi ni kujitahidi ili wenzetu kwenye serikali kuu waone kwamba kwa sababu nguvu wenzetu wamejitolea na sisi tuna wajibu wa kuunga mkono. Nawashukuru wao wenzetu ni watu wa kujitolea sana na hawasubiri mpaka mbunge aje wala rais aje. Kwa hiyo wao wanaanza alafu wewe unaendelea. Kwa hiyo mimi ninachosema tunalo daraja hili, lakini tunalo daraja jingine liko kule Mtoni, mpaka wetu kati ya Mwera na jimbo la Mtoni, ambao na wale waliomba kifusi. Sasa wale wameomba kifusi kama gari 20 hivi. Kwa hiyo naamini Mwenyezi Mungu akitupa hatua tutachanganya kule na huku. Kwa sababu tatizo lake ni kwamba utapewa eneo la kuchimba kifusi, ila gari moja lile kwa masaa 6 natumia kama lita 600. Sasa ukiwa na gari unataka fusi gari moja ni hasara kwako, kwa sababu kuna gari la kuchimba, kuna gari la kuinulia. Moja linatumia lita 600 kwa masaa 6, jingine linatumia lita 400 kwa masaa 6. Kwa bora ujibane upate yote yale alafu uchimbe fusi la kutosha. Kwa Mwenyezi Mungu akipenda tutapambana nalo ili tusaidie kule na huku kabisa. Tutasaidia. Mimi nakumbuka tulizungumza na wenzangu kwamba tulipokwenda tukakagua tatizo kubwa la maji, lakini tukasema tatizo kubwa zaidi ni umeme kuliko chochote. Tuliwaambia umeme utafungua mengine. Nashukuru kwamba walituelewa na hizi ni jitihada zinaendelea. Mimi ninachowaomba kwao kwamba jimbo letu ni kubwa, watu wake ni mengi, matatizo ni mengi, lakini waendelee kutusubiri na kuamini kwamba sisi dhamira yetu ni kuhakikisha kwamba tunapambana na changamoto pamoja na wao. Waendelee kutuvumilia, lakini tutaendelea kupambana kwa sababu lengo letu na wao wajue kwamba ni sehemu ya jimbo la Mwera, ni sehemu ya Zanzibar, ni sehemu ya serikali. Kwa hiyo tutaendelea kupambana, wawe na subira, tutaendelea nao.
Mara baada ya kukamilika kwa daraja hilo kutaondoshea wananchi wa kijiji cha Mvivu Hendi adha ya ubovu wa njia hasa katika kipindi cha mvua. Ahmed Abdallah, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.